Tupo na Mbukuzi Kabwe hapa kwa ajili ya kujadili kile ambacho kimetokea kule Sheikh Amri Abeid Arusha kati ya TRA dhidi ya Young Africans, mchezo ambao umesuluhu kwa 0-0. Sheikh Kabwe, asalamu alaikum.
Sawa, vipi hali shehe wangu?
Mimi niko vizuri kabisa.
Wema?
Wema bwana Sheikh.
Mambo endaje?
Mambo mazuri, lakini kwa upande wa Young Africans si mambo magumu.
Mambo magumu. Mambo mabaya. Young Africans hali tete.
Pengine
Zufu hali. Mambo kombo. Ah, kaka shughuli hiyo.
kwanza mchezo wa pili kasuluhu, mambo yanakuwa kombo, mambo yanakuwa hayafai.
Unajua ligi yetu sisi. Nilikuwa naangalia hiyo, nilikuwa naangalia tena hii. Umeona? Ukweli unabaki ya kwamba Young Africans leo kusare, kuna vitu vingi ambavyo kiuhalisia unaweza ukavizungumza kiufundi. Umeona, achana na nadharia za watu, kiufundi. Cha kwanza kabisa ambacho mimi nafikiri kimewaangusha Young Africans ni ubora, quality. Ubora wa Young Africans, mimi na wewe tunakutana zaidi ya mara 4 nakwambia unashuka. Simuelewa vizuri eh? Na wahenga waliwahi kusema asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na sikio la kufa huwa alisikii dawa. Simuelewa vizuri eh? Yanga kwa sababu ligi yetu inadanganya sana. Wanashinda, wakiona wachambuzi wana post unbeaten inaenda 35 kwenye ligi yetu. Simuelewa vizuri eh? Ile ni kama vile inawachanganya hivyo. Na hao watu wengine wanaosema kwamba Yanga ubora wake unashuka wanapima kwa lipi wakati ni unbeaten ya 35? Ila brother, nakwambia ukweli, kwenye ligi yetu issue ya unbeaten ni kitu cha kawaida mno, hasa kwa Simba na Yanga, kwa sababu huwa ni timu ambazo zinasumbuliwa na timu chache sana kwenye ligi kuu Tanzania bara, aidha wakikutana wao kwa wao ama kama hivyo wakikutana na Azam FC. Mara nyingi Yanga na Simba wanafungwa kwa hizi na hizi timu zenye level ya kati kwa kutoa sare. Yaani zikitoa sare kwao ndio kama zimefanya nini? Zimefungwa. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo unbeaten run isiwachanganye, kwa sababu kuipima Yanga ubora wake huwezi kuipima moja kwa moja kwenye ligi yetu. Mimi nakwambia ukweli. Umeona kwa mfano kama leo Yanga wakikutana na timu strong zaidi ya TRA ikatoa kweli game na ina wachezaji wenye quality, Yanga ashindi ule mchezo kwa sababu ubora umefanya nini? Umeshuka. Hilo ni neno la kwanza. Young Africans ukiangalia wachezaji waliokuwa nao hivi sasa, hata wewe unajiuliza maswali, kweli hawa wanaweza kweli wakakompete kwenye hiyo level? Tena baada ya kupata majeraha ndo kabisa imeongeza doubt. Pacome Zouzoua ametoka kwenye majeraha, umuoni kama ni yule. Walimkosa tu hapa katikati, unaona macho alikuwa yanawatoka. Si mla vizuri. Ukawa unafikiria nani wa kumreplace Pacome Zouzoua? Buba Jammeh? No, tunadanganyana. Hajafikia hata nusu ya ubora wa Pacome Zouzoua. Kaumia Ibrahim Bacca, Dickson Job. Lakini leo tumeshuhudia Bakari Nondo Mwamnyeto na Frank Assinki wakicheza kama mapacha wawili kwenye eneo la backline. Tumeshuhudia mimi na wewe. Kaka, isingekuwa ni kukosa quality kwa upande wa yule winga wa Nandi wa TRA, baada ya kupokea pasi ya kichwa kutoka kwa Mapaka, mshambuliaji yule alikuwa na rasta aliwasumbua sana leo. Sasa tungekuwa tunazungumza mengine, lakini pia usingekuwa ubora wa Djigui Diarra, sasa tungekuwa tunazungumza mengine. Lakini kuna makosa kadhaa ambayo pia walikuwa wanapoteza mpira kirahisi Young Africans, hasa kwenye eneo lile la backline, Bakari Nondo Mwamnyeto na Frank Assinki bado hawana hiyo combination, hawana. So Ibrahim Bacca, Dickson Job walikuwa wametengeneza partnership nzuri sana na uti wa mgongo kwenye eneo la ulinzi la Young Africans. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwapita kirahisi. Wameumia. Hilo ni pigo. Hapo ina maana kuna quality imefanya nini? Imepungua. Lakini Wakati Yanga wanahangaika kutafuta mshambuliaji ambaye anaweza akaja akatibu swala la kukosa magoli, kufunga magoli baada ya Prince Mpumelelo Dube kuwa anapitia wakati mgumu, walimpata Aurelio Depu. Na sote tuliona kwenye mechi ngumu haswa hizi zenye level ya kati, kuna muda anatoka huko alipotoka. Watu japo wanamsema oh, sio afunga mechi ndogo, lakini huwa anatoka huko alipotoka, anaweka kambani. Mfano mzuri mechi ya Tanzania Prisons. Wakati Yanga hawajui hili wala lile, wameshamweka Prince Dube, kahangaika hapati goli. Siku ile Tanzania Prisons wamekaza kweli kweli, licha ya kwamba Young Africans alilegezewa nati kweli kweli kwenye ule mchezo. Kisha cha kuitoa mechi Mbeya, kuipeleka Tabora, kuja kuleta mpaka Dodoma, wale jamaa wamechoka. Simula vizuri, lakini bado walikaza. Sasa fikiria sasa wametolewa Mbeya, Tabora, kuja mpaka Dodoma, lakini bado wale jamaa walifanya nini? Walikaza. Dakika ya 80 huko ndo Yanga anaenda kupata faulo, anaenda kupata goli ya Aurelio Depu, anakuja anafunga. Alafu huyo mtu ambaye ameingia kwenye dirisha dogo, mlitegemea atakuja kuboost morali kwenye ile ushambuliaji, anaumia. Ana goals 6. Hiyo inawachanganya Young Africans. Leo wakati mchezo unaendelea, at least mnategemea sasa huyo ndo amna Prince Dube ndo aweze hata kuwapa chochote kitu, na yeye anafanya nini? Anaumia. Ukiangalia benchi nani anainuliwa? Emmanuel Mwanengo. Quality ya Depu, Dube, alafu njoo kwa Emmanuel Mwanengo, ni mbingu na ardhi. Simula vizuri eh? Moja kwa moja unajua kabisa kwamba Young Africans kuna eneo wanapitia wakati mgumu. Sio mchezo, wanapitia wakati mgumu. Kwa hiyo unaona kabisa ni aina ya mechi ambayo ulikuwa ukiangalia majeraha waliopata wachezaji wa Young Africans. Aina ya wachezaji ambao wamekuja kama backup. Quality unaona kabisa imefanya nini, imeshuka. Alafu changanya sasa na ubovu wa uwanja. Kuna muda mpira ulikuwa ukipiga unaona kabisa mpira hautembei, unadunda dunda. Yanga anapataje matokeo mazuri kwenye mazingira kama hayo? Mpinzani mwenyewe TRA kauma meno. Moja kati ya mechi ambazo mimi nazifurahia sana ni mechi kama hizi za TRA, hawa hizi timu zenye level ya kati ambazo zinatoa ushindani. Mimi na enjoy sana kwa sababu hatuhitaji hizi timu zenye hizi kubwa, sijui Simba, Yanga kupata haya matokeo kirahisi. Yaani watu wanaenda wanalegeza nati. Unasikia tetesi watu wametoa hela, unasikia tetesi sijui imekuwa vipi, huyu na huyu ni ndugu. Hiyo ni kitu ambacho inanikera mno. Kama unachukua ubingwa, chukua ukiwa unashindana kweli. Unapata test ya mechi ngumu. Inakufungua hata wewe kujua kwamba kikosi changu kina mapungufu hapa. Na kwa mfano kama leo wamekutana na TRA Young Africans, wamegundua kwamba kuna eneo wana quality ya kawaida kwa sababu wameondoka bila kupiga shot on target hata hii hata moja. Wakati mechi ya Tanzania Prisons walishindwa kupiga shot on target hata hii hata moja. Lakini leo TRA wamepiga shots on target 2 kwenye lango la Yanga na wametengeneza hatari nyingi kuliko hata Young Africans. Kwa hiyo kuna eneo unaona kabisa kuna ubora umefanya nini? Umeporomoka. Wakubali wakatae. Ni aina ya mechi ambayo imewafungua, imewapa mwanga. So nini ambacho nafikiri wanapaswa kukifanya ni kukubaliana na huu kweli, na baada ya kukubaliana na huu kweli inabidi wabadilike. Lakini sasa matokeo ya Yanga leo dhidi ya TRA, dhidi ya Azam walisare, na Almanusura wapate sare dhidi ya Tanzania Prisons, yanatupa alert ya kwamba Young Africans wameshuka ubora. Vipi kuhusiana na Simba na Azam? Wanafanya nini kumchallenge huyu? So ligi yetu tunahitaji ushindani. Sio vizuri eh? Na ambao wanamshindani ni Azam na Simba. Na ambao wanashindana na Yanga ni Azam na Simba. Kwa nini hawamchallenge? Kwa kuna eneo kama Simba na Azam wakishindwa kumchallenge Young Africans, hii basi Simba na Azam watakuwa na kesi ya kujibu na watakuwa na matatizo kweli kweli, kwa sababu Young Africans inaonekana imeshuka ubora. Sio mna vizuri? Na sio kwa sababu labda ratiba sijui nini, hapana. Young Africans hawana kikosi kipana.
Na hilo eneo Kabwe, watu wengi ndio wanalizungumzia, hasa mashabiki wa Young Africans, kwamba ratiba imekuwa ngumu kwa upande wao, wanahisi kama kuna upendeleo kwa upande wa bodi ya ligi. Wewe pengine huoni hilo? Leo umeonekana mechi kama ikiwa na fatiki sana kwa baadhi ya wachezaji.
Wao walitaka iweje? Wanataka ligi iende mpaka mwezi wa 7 au mpaka iende mwezi wa 8. Watu wamesahau mapema sana. Bodi ya ligi wana haki ya kufanya hivi. Yanga ni wanufaika wakubwa na ratiba za ligi kuu Tanzania bara. Wao, Simba na Singida ambao walikuwa wanashiriki mashindano ya nini? Ya kimataifa. Kuna muda walikuwa wanapewa mpaka wiki nzima hapa. Sisi tunasema hawa kwa nini wanapewa wiki nzima? Sio vizuri? Kuna mechi wanacheza hapa Dar es Salaam, kwa nini wasicheze mechi zao? Sio vizuri? Lakini wao ni wawakilishi wetu, wanawakilisha mashindano ya kimataifa. Wanapewa muda wa kufanya nini? Wa kupumzika, wana relax. Sio vizuri? Wanasahau ya kwamba unapopewa muda wa kurelax kama vile kuna gharama utakuja kuilipa. Kwa hichi ambacho kinachotokea hivi sasa, kucheza mechi back to back ni gharama ya kile ambacho walichokuwa wanapewa favor huko mwanzo kwenye mashindano ya kimataifa. Ngoja tukapumzike wiki hii, ngoja kwa sababu ya kufanya vizuri, ya kutengeneza mazingira timu zetu za Tanzania ziweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini kama haitoshi, tuwaonea huruma bodi ya ligi. Kuna muda tunawasema kweli wanakosea, lakini kuna muda tuvae viatu vyao. Huu mwaka ulikuwa ni mwaka wa mashindano mengi makubwa. Tulianza na Chani kama wenyeji, unakumbuka? Ligi ikafanya nini? Ikasimama. Yakafuata mashindano ya AFCON, unakumbuka? Sisi tumeenda kushiriki Tanzania. Ligi ikafanya nini? Yakaja mashindano ya Mapinduzi. Sawa hapa. Ligi ifanya nini? Na kwa taarifa yako, yanakuja mashindano ya Muungano. Bodi ya ligi hapo wanapanga na kupangua ratiba, kwa sababu ratiba yetu inatengenezwa loko sana. Yani easy, yani inatengenezwa loko. Hatufuati ile misingi ya kutengeneza nini? Ratiba. Kwa kuna muda unaona kabisa bodi ya ligi wana struggle hata wenyewe kuipanga nini? Ratiba. Na ndio maana kuna timu unakuta zilicheza siku tatu nyuma, unakuta hazichezi siku hizi tatu, wanakuja kucheza mbele ya siku ya timu ambazo zimecheza hapa katikati. Kwa mfano kama Singida na Simba, si walicheza siku moja, lakini Singida si wamecheza mechi mbili hapa mfululizo. Singida wamelalamika. Singida wamecheza na Mbeya City, kumbuka. Walitoka Singida wakaenda Arusha Manyara huko. Umesahau?
Nakumbuka vizuri.
Wameshinda goli 4. Wakatoka hapo wamerudi Dodoma. Wamecheza na nani? Na Tanzania Prisons. Tena ngoja tuangalie hapa ngapi ngapi. Yaani nataka nikuonyeshe kwamba sio Yanga tu, kwa sababu mwisho wa siku hii nchi, hizi timu mbili Simba na Yanga zinajifanya wao wenyewe ndio, yani wao ni kama ndio kama yani wanaonewa hivi, yani wao watu wengine hawana haki hivi. Umeona?
Lakini Kabwe
Hapa Singida wanaongoza 2-1. Ibrahim Oimoro amefunga goli muda si mrefu hapo. Wanaongoza 2-1. Wametoka kucheza na Mbeya City, wamekuja kucheza na Nandi na Tanzania Prisons. Simba alitakiwa acheze na TRA, kesho anacheza na nani?
Kesho anacheza dhidi ya Pamba Jiji Mwanza.
Sababu iliyotolewa na bodi ya ligi kuahirisha mechi ya Simba ina logic. Mvua leo tumeona tu ule uwanja umekauka pale. Kaka, ni mpira unadunda dunda hivi, vipi ule uwanja mvua ikinyesha? Si jaruba la mpunga lile. Kwa kwangu mimi hakuna logic yoyote ya kulalamikia ratiba.
Kabwe, nafasi ya Young Africans baada ya kuvuna alama moja na washindani wake unaionaje sasa kwenye ligi kuu, kwenye jedwali la ligi kuu?
Ipo wazi, ndio maana kwamba hivi yani ubingwa wa ligi kuu mpaka hivi sasa upo wazi. Ni wao wenyewe Simba na Azam washindwe kumchallenge Young Africans. Na wakishindwa kumchallenge Young Africans, Young Africans atachukua tena ile kombe. Simulia vizuri, ataichukua. Kwa sababu kama nyinyi mmeshindwa kumchallenge, yeye anaharibu. Anapoharibu nyinyi ndio mtakiwa mnandi mrise. Mshinde mechi zenu. Msiposhinda mechi zenu, yeye yuko juu, maana yake ni nini? Si analichukua taji? Atalichukua taji. Young Africans analichukua taji. It's simple tu. Simulia vizuri. Kwa sababu kitendo cha Young Africans kudondosha alama ni advantage kwa hizi timu zingine. Ndio maana ya ushindani na uzuri, ligi ni marathon. Simulia vizuri. Ni kama riadha, mnakimbizana, huyu anakuja anampita huyu anampita huyu, ndio maisha yalivyo. End of the day, mnapomaliza zile mbio kuna mshindi anapatikana. Kwa hiyo Young Africans kama wenyewe wanapambana zao, wanatoa hivi sare, lakini hao wengine mwendo wao wa kobe, mwendo wa kinyonga, wao wasichukue ubingwa. Wanachukua ubingwa, lakini kama watatoa kweli competition, Kwa Yanga mimi ninavyoiona, Yanga ya msimu huu ni Yanga ambayo haina sifa za kuutawala mpira wa Tanzania. Ni Yanga ya kawaida. Simula vizuri, kitu ambacho ukiangalia Azam kwa quality walikuwa nayo na wachezaji wao wamekaa kwa muda mrefu, walikuwa wanapaswa kuja ku take over. Simba wamesajili vizuri sana dirisha dogo, na kwa bahati nzuri wachezaji wao wamekuja wameadapt mazingira kwa haraka na wanafanya vizuri. Inabidi watoe ushindani waende kuchukua nini ili taji, bila kuwasahau Singida. Singida na wenyewe unaona wameanza vizuri na wanafanya vizuri, lakini sasa shida ya Singida wao wanashindwa kuwaweka moja kwa moja, kwa sababu Singida wana mambo mengi mno, hawajifikiri kwanza wao, wanawafikiria wazee wa Kariakoo, Young Africans, alafu ndo wanajifikiria wao. Kwa hiyo hawa mimi kuna muda siwapi sana hiyo nafasi, ila nawapa nafasi Azam na Simba kumchallenge Yanga kwa sababu Yanga kashuka. Tunahitaji ushindani kwenye ligi yetu. Nashukuru sana.
Shukrani kaka.
Asante.